Musa Mansur Said, mjumbe wa kamati ya siasa mkoa wa Pwani na mjumbe wa halmashauri kuu mkoa wa Pwani. Huu ni utaratibu wa chama chetu na viongozi mbalimbali wa ndani ya chama na wafanyabiashara kuchangia chama chetu, lakini hii leo ndugu zangu, wanachama wenzangu, eneo langu ninaloishi na nilipotoka Ungindoni, nimeweza kuwanunulia kiwanja ili tuweze kujenga ofisi yetu ya chama. Chama cha Mapinduzi kitajengwa na wanachama. Kwa hiyo ni utaratibu ambao tunaendelea nao. Ukipata nafasi basi tunaimarisha chama, kujenga ofisi zetu ili tuweze kufanya kazi zetu za chama kwa wepesi zaidi. Kwa ni taratibu ya wanachama ndani ya Chama cha Mapinduzi.
CCM oye! Wajumbe wa halmashauri kuu, wajumbe wa kamati ya siasa ya kata Kongowe, wageni waalikwa, mjumbe wa kamati ya siasa ya mkoa wa Pwani Alhaji Musa Mansuri. Neno la kwanza kabisa tuseme asante sana kwa msaada wako mkubwa ambao leo umenivisha nguo kata ya Kongowe. Hapo unapotoa na unaendelea kutoa, Mwenyezi Mungu akuongezee maradufu kwa ulipotoa. Uendelea kusaidia wanachama Chama cha Mapinduzi. Hata matawi yangu yakija, ninatamani matawi yote ya kata Kongowe yawe na ofisi. Ukipata taratibu zinazostahili, naomba uwasaidie. Ndugu, ni takriban miaka 9 kwenye utawala wangu kama mwenyekiti wa CCM. Leo nimepata kuvishwa nguo na kupata eneo na kujenga ofisi ya Chama cha Mapinduzi. Ofisi hiyo itajengwa mtaa wa Ungindoni au tawi la Ungindoni. Eneo lipo na mwenye eneo akaunti namba hii hapa, ndio maana nataka tuongee ili tukamuingizia akaunti namba hii hapa, na tutakutumia wewe ambao umetuwezesha, na ukituma kwenye grupu kwenye nini sawa tu, ili umma watambue kwamba umefanya nini katika kata. Kutoa ni moyo, sio utajiri. Sio kila mtu anaweza kutoa. Kama nasaidia Chama cha Mapinduzi, kuna ubaya gani? Na hapa tunajenga Chama cha Mapinduzi kwa niaba ya rais ambaye ni mwenyekiti wa CCM taifa, kwa niaba ya mwenyekiti wa mkoa ambaye ni mwenyekiti wa mkoa, kwa niaba ya mwenyekiti wa wilaya mpiganaji Mama Nyamka, lakini pia na mheshimiwa mbunge anasaidiwa na viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Maana mheshimiwa mbunge peke yake kata 14 hawezi kufanya kazi peke yake. Mheshimiwa mbunge tuko naye, atatupa misaada huko mbeleni na anafanya kazi vizuri. CCM oye! Sina neno zaidi ya kusema, seme Mwenyezi Mungu akubariki sana.
Chama cha Mapinduzi kata ya Kongowe, kwa kweli nikipewa muda hata masaa mawili siwezi kumaliza shukrani zangu. Kwa niaba ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi kata ya Kongowe, tunakuombea Mungu akujalie katika maisha yako, uendelee kutoa michango katika sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuimarisha Chama cha Mapinduzi. Na kweli umeonyesha kwamba wewe ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi unayejali na kuzingatia matakwa ya Chama cha Mapinduzi. Asante, nashukuru sana kwa niaba ya wanachama.
CCM oye! Yaani nimeelewa hapo, sijui hata la kuongea. Awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa ni jambo la muda mrefu lilikuwa linatusumbua, leo hii limepata ufumbuzi. Mheshimiwa Alhaji Mansur, mimi mwenezi wa kata ya Kongowe nakushukuru sana, nasema asante sana tena sana tena sana kwa hili. Basi baada ya hayo, yani sina cha kusema na hatuna cha kukulipa, ila Mwenyezi Mungu ndio atakayekulipa. Asante sana Alhaji.
Kwa muda mfupi sana nimepewa. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amewezesha yote mpaka kufika mahali hapa, lakini pia tukumbuke yote ambayo amekuwa akiyafanya sehemu mbalimbali.
Amefanya kwa nia njema, amefanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Mheshimiwa, tunakushukuru sana na tunakuomba sana. Umetupa uwanja, lakini bado tunaendelea kuomba angalau isimame. Ni nyumbani kwako, tunasema karibu nyumbani kwako, karibu nyumbani kwenu. Tunakuomba sana utusimamie jengo lisimame. Haya mengine tofauti za watu tuachane nazo. Asante.
Hapana, tumshukuru Mungu kwa kukutana jioni ya leo kuweza kutimiza jambo letu ambalo lilikuwa linatusumbua kwa muda mrefu. Kwanza kabisa nimshukuru Mheshimiwa Alhaji Mansuri kwa kujitoa. Hakika wewe ni hazina ambayo umeweka kwa Mungu. Mtu anayetoa sadaka kupitia jamii ameweka, amepanda mbegu, hiyo mbegu utaivuna. Pili, niwashukuru kwa nani halmashauri kuu kwa kukutana jioni hapa leo kwa ajili ya kupokea mzigo huu kwa ajili ya kupata ofisi yetu. Tumehangaika sana kwa muda mrefu, lakini nadhani kwamba shida yetu ambayo ilikuwa inatusumbua kwa muda mrefu imetimia. Pili ni kushukuru, yani sana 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 zaidi ya sana, kama mama Roda BT, ulichotoa Mungu atakuongezea maradufu sana, ubarikiwe sana.
Hakika kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia jambo letu hili kwenda vizuri mpaka wakati huu. Na tumshukuru mgeni wetu, kiongozi wetu, mjumbe wa kamati ya siasa ya mkoa Alhaji Musa Mansuri. Sisi wengine si wageni kwake, tunashirikiana kwenye mambo mengi ambayo huwa tunajumuika naye kwa ajili ya maendeleo ya chama na kwa ajili ya maendeleo ya kijamii kwenye taasisi mbalimbali za dini tunashirikiana naye. Niseme ndugu mwenyekiti wa kata, mimi mmoja wa viongozi ambao kwa kweli siku ya leo naona ni siku ya kipekee, kwa sababu hata wewe mwenyewe mwenyekiti na katibu huwa tulikuwa tukitetateta jambo hilo, lakini leo bahati nzuri kwa rehema zake Mwenyezi Mungu jambo hili mwenyekiti, tumefanikiwa kwa pamoja tukiongozwa na wewe mwenyekiti wetu wa kata. Leo hii tumepata faraja na heshima kubwa kupitia kiongozi wetu huyu mwanachama mwenzetu katika kata yetu ya hii ya Kongowe. Wakati sisi tuna mpakadi hapo kwenye tawi hili, tulikuwa tumeona mbali, tulijua kesho tutapata manufaa kwa kushirikiana naye, lakini leo imejidhihirisha. Na haya yote yanakuja kwa sababu sisi sote tunafanya kazi kwa pamoja kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kwa msingi huo, kwa niaba ya wenzangu wajumbe wa halmashauri kuu ya kata, niseme tunampa pongezi sana na hongera nyingi. Mwenyezi Mungu amjalie hekima na busara na amjalie heri na baraka, azidi kushirikiana na sisi wanachama wenzie katika kuyajenga maendeleo ya chama chetu cha Mapinduzi, hasa hususan kwenye kata yetu ya Kongowe. Kwa kweli tunampongeza sana, tunakupongeza sana Haji Mansuri kwa haya ambayo leo hii tunayashuhudia na kuyapokea. Naamini yale malengo yetu yatatimia. Kwa niaba ya wenzangu tunashukuru sana sana mwenyekiti wa kata pamoja na viongozi wote wa kata. Tunashukuru kamati ya siasa ya kata, halmashauri kuu kwa ushirikiano, maana bila ushirikiano haya leo hii yasingekuwa hivi kama ulivyokuwa unazungumza mgeni rasmi hapa.